Miji mingi nchini ikiwemo jiji la Mwanza inaelezwa kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na majanga kutokana na shughuli mbalimbali za kijamii, hivyo hatua stahiki zinahimizwa kuchukuliwa ili kupambana na hali hiyo. Hadi sasa jiji la Mwanza linakabiliwa na hatari ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na majanga kutokana na shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo cha madawa pamoja na makazi katika maeneo hatarishi ikiwemo milimani. Kutokana na hali hiyo, taasisi ya Governance Links inayojihusisha na masuala ya utawala bora inatekeleza mradi wa mfano jijini Mwanza unaolenga kujenga ubia katika ustahimilivu ili kwa pamoja sekta binafsi na umma zishirikiane katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na majanga. Na ili kutekeleza vyema mradi huo, tayari shirika hilo limeanza kutoa mafunzo ya uelewa kwa watendaji na viongozi mbalimbali wakiwemo wa serikali za mitaa, halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na taasisi za kijamii.
Kwa hiyo tunahitaji kujiandaa vizuri zaidi ili tuweze kukabiliana au kuweza kupunguza athari. Hatuwezi kuyakimbia haya majanga, hatuwezi kukimbia mabadiliko ya tabia nchi, hatuwezi kuyakimbia majanga, lakini namna gani tunajiandaa vizuri zaidi ili kuweza kujenga ustahimilivu. Tunajenga ustahimilivu. Kwa hiyo lugha kubwa sasa duniani ni ustahimilivu, resilience. Kwamba je, tunaweza tukajiandaaje yakitokea majanga, tumejiandaa ya kutosha? Mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea haya, tutakuwa na usalama wa chakula, tutakuwa na uhuru wa chakula, tutakuwa na lishe, tutakuwa na mahitaji yetu ya msingi. Kwa hiyo tunajaribu kuhangaika na hiyo resilience. Kwa hiyo katika mpango huu tunataka kuona kama tunaweza tukachangia katika kujenga ustahimilivu na tukatoa mafunzo kwa miji mingine kwamba ukitaka kujenga ustahimilivu katika maeneo ya miji, ukitaka kujenga resilience, hivi ndio namna unavyoweza kufanya. Na tunafanya shughuli hizi katika mradi huu kwa ubia wa serikali, asasi za serikali na sekta binafsi na hata wadau wengine ambao tutawatambua baadaye.
Akifungua mafunzo kwa viongozi na watendaji hao yaliyofanyika Disemba 15 mwaka huu, Vian Kombe ambaye ni mkuu wa idara ya usafi na mazingira jijini Mwanza anasema ni vyema kukawepo na mipango ya pamoja itakayosaidia kuwa na mji bora unaoweza kustahimili majanga na mabadiliko ya tabia nchi.
Ni kuweza kuwa na uelewa pamoja tunapoanza, ili huko mbele tuweze kuelewa ni majukumu yapi ambayo kila taasisi au kila mdau anapaswa kwa nafasi yake ajitahidi kuyatekeleza ili lengo letu la kuimarisha uwezo wetu wa kukabiliana na majanga mbalimbali katika jiji letu la Mwanza yaweze kupungua, na pia tuweze kuwa na uelewa mpana wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo ninatumaini siku ya leo tutakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuelewa kwa mapana zaidi jukumu letu na nafasi zetu, na ni namna gani ambavyo basi tunaweza tukawa na mipango ya pamoja ambayo kila mtu kwa nafasi yake ataweza kuitekeleza katika taasisi yake, na mwisho wa siku tuweze kunia yetu au tamanio letu la kuwa na mji ambao uko bora, ambao unaweza kustahimili majanga uweze kufikiwa.
Utekelezaji wa mradi huu wa majaribio ulianza mwezi Oktoba mwaka huu na unatarajiwa kufikia tamati mwezi Septemba mwakani chini ya ufadhili wa ubalozi wa Ufaransa kupitia mpango wake wa maendeleo PISCA, ambapo matarajio ni kuleta mabadiliko chanya katika jiji la Mwanza ili kujiandaa kukabiliana na majanga pamoja na mabadiliko ya tabia nchi.
Mradi huu kwa kweli utaleta matunda chanya katika jiji la Mwanza, hususan pale ambapo serikali ya halmashauri ya jiji la Mwanza na serikali kuu na wadau wa maendeleo wakiweka nguvu za pamoja katika kusapoti mradi huu, inaweza kuleta matunda makubwa sana. Mfano, tumejaribu kupata maelezo kidogo na ufafanuzi kidogo kutoka kwa mtaalamu wetu Mr. Donald Kasongi. Amejaribu kutueleza namna athari zinazoweza kujitokeza kama tusipotunza mito na mifereji mbalimbali inayoporomosha maji Kwenye jiji la Mwanza. Kwa tusipoitunza inaweza kuleta madhara makubwa, lakini tukiitunza inaweza kutengeneza taswira nzuri sana katika jiji la Mwanza. Lakini pia amejaribu kugusia maeneo ya makazi ambayo wananchi wengi katika jiji la Mwanza wamejenga juu ya mlima. Sasa hii ni changamoto kubwa ambayo wanajenga lakini hawana tahadhari. Lakini yeye kama mtaalamu mwezeshaji wetu amejaribu kutuonyesha kwamba iko haja ya sisi kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kujikinga na haya majanga, kwamba kabla hatujaweza kufanya hilo jambo la ujenzi katika milima au katika sehemu ambazo zina mwinuko zaidi katika jiji la Mwanza, tuwe tunaweka tahadhari kabla.
Asante kwa kuitazama BMG. Endelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe hapo chini. BMG, pamoja daima.